Kuna taarifa kwamba shirikisho la soka visiwani Zanzibar, ZFF, tunatarajia huenda tukaisimamisha ligi kuu ya Zanzibar kwa muda ambao usiojulikana kutoka na ukata wa fedha au rasilimali fedha kidogo kuwa katika hali iliyokuwa si nzuri. Ikumbukwe kwamba tumekuwa tuna ukata wa fedha toka tulivyoanza kuingia katika hii hatua ya shirikisho na huu uongozi mpya baada ya kumaliza uchaguzi. Imekuwa tuna tatizo kubwa la masuala ya fedha na katika uendeshaji wa ligi, hasa hii ligi kuu ya Zanzibar. Ukumbuke kwamba kwa sasa hivi na muongozo wa serikali kwamba ligi iwe moja tu, na tumekuwa tukifanya ligi ikiwa moja, kwamba timu ikitoka katika kisiwa cha Pemba au ikitoka katika kisiwa cha Unguja basi inakuwa inaenda inacheza mchezo mmoja na kurudi katika kituo chake. Na vilabu vyetu vimekuwa vina tatizo kubwa sana la masuala ya ukata wa fedha navo. Kwa hiyo eneo hilo ikawa tunavisaidia vilabu hivyo kuvipa nauli ya kutoka Pemba kuja Unguja na kutoka Unguja kurudi Pemba na kutoka Unguja kwenda Pemba pamoja na kurudi. Kwa hiyo hii hali tumeendelea nayo mpaka sasa hivi tuko katikati ya ligi, lakini hali kidogo imezidi kuwa ngumu kwa upande wetu kuweza kuendelea na ligi kuu ya Zanzibar. Kwa sasa tunaendelea nayo, lakini muda wote tunaweza tukaisimamisha ligi hii mpaka hapo rasilimali fedha itapokuwa imekaa sawa. Bado tunaendelea kuzungumza na wafadhili, tunaendelea kuzungumza na wahisani. Hapa hapa ilipofikia tunaomba msaada wao kuhakikisha tunapeleka hili soka letu mbele. Sio tatizo hilo tu, lakini tuna tatizo pia katika masuala ya kiofisi. Inafikia hatua ngumu mpaka shirikisho la soka pale ofisi zetu zinakosa umeme, tunakaa zaidi ya masaa 5-6 kwamba hatuna umeme ndani ya ofisi. Ukiacha hilo, pia tuna madeni kutoka kwa marefarees wa Pemba na wa Unguja. Kumbuka kwamba tulivyoingia katika shirikisho hili tulikuta deni la milioni 12, tulililipa deni lote, lakini sasa deni limekuwa pia limeanza tena likiongezeka siku hadi siku kutokana na ukata wetu wa fedha. Lakini kuna mambo mengi mengi sana ambayo yanataka rasilimali fedha ili kuhakikisha tunalipeleka soka letu mbele. Pia tuna tatizo kubwa limetukabili pale, japokuwa ndo wazalendo tumejitolea kwamba pale hakuna mtu anolipwa mishahara, kwa sababu hii ni taasisi kama taasisi nyingine. Kunahitaji watu kulipwa mishahara, kunahitaji watu kulipwa posho kwa ajili ya vikao, lakini hakuna mtu hata anayepewa shilingi 1000 katika eneo hilo, na bado tumejitolea, japokuwa kuna watu kidogo wametuacha mkono hapo katikati, lakini sisi tuliobaki tunahakikisha tunalisogeza hili soka. Kwa hiyo ombi letu na tunalipeleka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atusaidie katika eneo hili ili tuhakikishe tunausimamia uzuri mpira wa Zanzibar na tunaupeleka mbele ili tupate timu bora ya taifa, tupate wachezaji wetu uende katika ngazi kubwa kubwa za kitaifa na kimataifa kwa ajili ya soka la Zanzibar.